Iftar Special.
Assalamu alaikum my loves, ni mimi Chef Zee kutoka Mom's Food. Katika iftar special yetu ya leo nimekuandalia nyama inayofahamika kama meatball pamoja na mkate ya koni. Katika hii meatball, naomba uchukue daftari lako na kalamu uanze kuandika mahitaji. Utakuwa na nyama ya kusaga, tangawizi, kitunguu swaumu, chumvi, garam masala, curry powder. Viungo vikuu viwili tu vitakutosha. Katika viungo vya maji tutakuwa na oyster sauce pamoja na soy sauce. Ila katika mikate yetu ya koni tutakuwa na hizi koni ambazo tumezitengeneza. Tutakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza hizi koni pamoja na mayai, amira, chumvi, sukari, bila kusahau na baking powder. Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kujifunza vyote. Sasa tutaenda break fupi, tukirudi tutaendelea kupika.
Iftar Special.
Sasa basi tutaanza kwa kutengeneza nyama yetu. Kwanza tunachagua kutengeneza nyama kwa sababu tunataka kuloweka ile nyama na viungo ili ikae vizuri kwenye viungo iweze kukolea kwa umakini. Tutavaa gloves zetu kama kawaida. Kwenye nyama yetu ya kusaga tutaanza kwa kuweka vitunguu saumu pamoja na tangawizi. Tutatumia ratio ya kijiko kidogo kimoja, kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Tutaweka tangawizi kwa sababu tunataka nyama yetu ilainike. Kama tunavyojua, tangawizi kazi yake kubwa ni kulainisha nyama yetu. Kwenye viungo tutakuja kuweka hii masala, curry powder kidogo, kijiko kidogo kimoja, na pia tutakuja kuweka garam masala kiasi. Bila kusahau tutaweka chumvi kwa sababu chumvi ni seasoning muhimu ya kuleta ladha kwenye chakula chako. Pia tutakuja kuweka oyster sauce pamoja na soy sauce kidogo tu. Oyster sauce ina ladha ya sukari sukari, soy sauce ina chumvi chumvi ndani yake, kwa hiyo it's a very good combination. Tutakuja kuweka oyster sauce vijiko vidogo vitatu. Unatakiwa ufanye marination yako vizuri kiasi cha kwamba wakati unaenda kupika hakutahitajika tena na marination nyingine kwa sababu tayari umeshafanya hii. Pia tutaenda kuweka girigirani kiasi. Tutaenda kuweka breadcrumbs, inafahamika kama mikate ambayo imekaushwa na ikasagwa. Hii itasaidia kwenye kushika ule unga wako pamoja na kutengenezea zile aina za nyama ambazo zinafahamika kama meatballs. Kwa hiyo tutaweka breadcrumbs kama vile vijiko vikubwa viwili. Tutakwenda kuichanganya pamoja nyama yetu ya kusaga. Hapo utaanza kuisikia harufu vizuri kabisa. Kisha tukishaichanganya vizuri hii nyama ya kusaga, tutaenda kuweka ute wa yai na sio kiini cha yai. Kwa hiyo utaminya ili upate ute wa yai moja, na ukishaweka kama hivi utakwenda pia kuichanganya kama ulivyochanganya mara ya kwanza. Ukishachanganya vizuri na ute wako wa yai ukaenda kote kwenye nyama yako yote, tutakwenda kuifunga madonge ama kutengeneza meatball zetu. Kabla kufunga, tutaweka ndimu kwa ajili tunataka ile acidity kwenye nyama kidogo, tusikie ile ladha ya ndimu, lakini usiweke sana, kama nusu kijiko kidogo, kwa sababu ukiweka sana itakuja kukupa shida kwenye kufunga yale madonge yako ya nyama. Kwa tukishaweka kama hivi, na hapa nyama yako inakuwa iko tayari kwa kwenda kuifunga kutengeneza hizo balls. Kwenye hili pishi letu la leo, kwenye huu mkate wa koni pamoja na hii nyama ya kusaga, nitawaonyesha jinsi ambao unatakiwa uwe served. Ni pishi ambalo ni tamu sana. Ukila hata buns moja pamoja na hii nyama itakuwa iko ndani, ni nzuri sana na unaweza kushiba kabisa kama iftari. Kwa hapa tutaenda kuisokota kwenye madonge. Tutachukua kiasi kama hivi unavyoona hapa na kuiweka kwenye sahani yako yoyote ambayo iko flat. Kama utakuwa hauna hii mikate ya kusaga, unaweza ukatumia unga wa ngano, Lakini unga wa ngano utakuwa unatumia kidogo, usiweke mwingi sana, utaweka kidogo tu. Kama nilivyoambia hapo awali, tumeanza na nyama kwa sababu ili nyama ikolee viungo vizuri wakati tunaenda kuandaa scones zetu. Tutatengeneza madonge yetu mazuri ya duara kama hivi na kuyaweka kwenye sahani yako. Hakikisha kama utaweza kuweka yote size moja, usipishanishe moja likawa kubwa lingine dogo. Kwa hiyo kwenye lile daftari lako na kalamu usisahau kuweka nazi, kwa sababu nazi itakupa kari nzuri yenye rangi nzuri sana. Kwa utasokota vizuri madonge yako yote. Tunamalizia donge letu la mwisho na kwenda kuiacha kama dakika 20 ama ukitaka zaidi, ili iweze kuchanganyika vizuri na kukolea vizuri.
Iftar Special.
Sasa basi, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tayari tumeshafunga nyama yetu kwenye madonge ama inafahamika kama meatballs. Tutakwenda kuiacha hii nyama kwa muda wa kama dakika 20 ama dakika 30 utakavyopenda. Na hapa tutaenda hatua inayofuata, tunaenda kutengeneza mikate yetu ya koni kama nilivyowaambia hapo awali. Kwa hiyo tutaweka nyama yetu pembeni, tuiache. Ni vizuri zaidi ukaifunika. Huku tunaendelea na hatua inayofuata. Unga wetu wa ngano ambao umeshachekechwa ni msafi. Hapa ni kama vikombe viwili vikubwa. Tutakwenda kuweka huu unga vitu vifuatavyo. Utaweka sukari kijiko kikubwa kimoja. Kama ni mpenzi wa zaidi utaongeza zaidi, kwa sababu hatuweki sukari nyingi, kwa sababu meatball yetu itakuwa tayari na chumvi. Kwa hiyo ukiweka sukari nyingi na chumvi huku itakuwa sio mchanganyiko mzuri. Tutakwenda kuweka chumvi kijiko kidogo kimoja. Pia tutaweka custard powder kijiko kidogo kimoja pamoja na baking powder kijiko kidogo kimoja. Bila kusahau tutakwenda kuweka amira kijiko kidogo kimoja na nusu. Utaweka kwanza dry ingredients zako zote ama viungo vikavu vyako vyote, na kisha ndo tutakwenda kukanda na viungo vya maji. Utakoroga vizuri unga wako. Hapa tumeweka amira, baking powder, sukari pamoja na chumvi. Bila kusahau na custard powder kama unayo hapo ndani, inakuongezea ladha nzuri katika hizi buns zako. Ukishakoroga vizuri, tutakwenda kuweka mafuta kiasi. Nimetumia kama vile vijiko vitatu vikubwa. Tutakwenda kuweka yai moja na pia tutaweka maziwa ya mtindi. Kama nilivyoambia kile kipindi kilichopita, maziwa ya mtindi yana kawaida ya kulainisha sana sana ngano yako yoyote ile. Kwa tutaweka maziwa ya mtindi kama kikombe kimoja, tutakandia nayo vizuri. Ukishaweka kama hivi, utakoroga hapa kiasi na kwenda kumalizia ukandaji kwa kutumia maji. Kwa hiyo hapa sasa tutaenda kukanda vizuri unga wetu kwa kutumia maji. Tutakanda vizuri mpaka uwe mlaini. Hakikisha unga wako kama nilivyowaambia kipindi kilichopita, ukitaka chapati yako, scones yako iwe laini, zidisha maji kidogo, alafu unakuja kukazia na mafuta ama unakuja kukazia na siagi. Unga wako unakuwa mlaini sana, kama chapati zako zinakuwa ni laini. Kama hapo unavyoona tayari Unga wetu umeanza kuwa mlaini vizuri bila hata kuweka maji. Ule mtindi wetu ndio umefanya kazi peke yake. Tutaongeza mafuta kiasi kidogo ili tuukandie vizuri na kwenda kuukanda. Kwa hiyo mtazamaji wetu, hapa sisi hatujatumia maji hata kidogo, tumetumia tu maziwa ya mtindi kukanda huu unga. Na kama unavyoona unga wetu ni mlaini sana. Tutaushikanisha vizuri na kwenda kuacha uumuke japo kwa dakika 15 mpaka 20. Utakavyokuwa unaumuka vizuri ndio utakavyokuwa mzuri unga wako. Kwa ukifikia kama hapa, tutakwenda kuacha kwenye bakuli lile lile na kuufunika vizuri. Tutaweka mafuta kidogo kupakia kwa hapa juu kidogo tu kama hivi. Tutakwenda kufunika unga na kuacha uumuke kama nilivyowaambia dakika 15 mpaka dakika 20. Sasa basi mtazamaji wetu, katika hii mikate yetu ya koni tunatakiwa tuwe na hizi, tuseme kwamba ni kama ndo koni zenyewe ama ni kitu ambacho nakitengeneza kinaenda kufanania na koni kama hii. Hapa mimi nimetumia kalenda, unaweza ukatumia manila, unaweza ukatumia hata yale makava ya madaftari ambayo ni magumu. Utatengeneza shape ya koni vizuri, utagundisha na gundi ili isifunguke. Na kama utakuwa na foil kama mimi, utaenda kuunganisha na foil kwa juu, utaifunga vizuri na kuchomekea kwa ndani kama hivi. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari umeshapata koni yako kamili. Kwa sababu hii mikate tunataka iwe na nafasi katikati ili tuweze kuweka ile nyama yetu ya kusaga meatball katikati, ile kari yetu. Kwa hiyo unahitaji mikate ya koni ambayo itakuwa ina nafasi kama hivi, na si vingine bali ni kutengeneza koni kama za design hii. Kwa mimi tayari nimeshaziandaa koni zangu, huku tunasubiri iumuke na tuendelee na upishi wetu.
Iftar Special.
Sasa tutakwenda kupika nyama yetu ama meatball cream yake. I mean nyama kiujumla, meatball cream ama curry. Tutakwenda kuweka mafuta ya kula kiasi, sio mengi sana wala sio madogo sana, na utayaacha mpaka yachemke. Kisha tutachukua ile nyama yetu ya kusaga ambayo tuliandaa pale awali, tukaenda kuifunga madonge. Viungo tulitumia viungo vichache, curry powder, garam masala, chumvi, ndimu, kitunguu saumu, tangawizi katika hii nyama yetu, bila kusahau girigirani. Lakini kama sio mpenzi wa girigirani, unaweza ukatumia let's say parsley. Kama sio mpenzi wa hivyo vitu, unaweza usiweke kabisa. Kwa hapa tutasubiri mpaka mafuta yetu yachemke na kisha tutaenda kuweka nyama zetu. Kama unavyoona tayari mafuta yetu yameshaanza kutoa moto. Tutaenda kuchukua nyama zetu na kuweka jikoni taratibu kabisa. Tutaenda kuipika hapa mpaka iive kiasi, na unatakiwa uwe makini kwenye kugeuza kwa sababu hatuhitaji kupasua hizi meatball, ziive vizuri. Kwa hiyo kama una hii kitu ni nzuri sana wakati wa kupika, usitumie mwiko, weka taratibu ili zisipasuke. Na kama hapa tutaanza iive upande wa chini na kisha tutakuwa tunaenda kwa hivyo kwa kugeuza mpaka ikamilike kuiva kote.
Hapa tutaenda kuigeuza taratibu kabisa. Kama unavyoona imeshaanza kupata rangi ya golden brown, rangi ambayo ni nzuri. Utaigeuza hii nyama taratibu isipasuke kila upande. Moto wako usiwe mkali sana kwa sababu hatuhitaji iungue. Utaipika kila upande vizuri taratibu mpaka pale itakapoiva. Kama mnavyoona hapa nyama yetu tayari imeshaiva vizuri, na hata kama unataka uishie pishi lako hapa, hii nyama tayari kwa kuliwa. Tutaenda kuitoa kwa kuweka kwenye sahani ambayo ni safi vizuri. Tutakuja kuirudisha baadaye wakati tumeshatengeneza mchuzi wetu. Tutaitoa vizuri, na kama unavyoiona nyama yako iko tayari, utaiweka pembeni na kuendelea na upishi. Kwenye ile ile sufuria tutaanza kwa kuweka girigirani kiasi, bakiza kidogo kwa ajili ya kufanyia presentation ya mboga yako. Zikaange hapo, utapata harufu nzuri sana. Siri moja ya viungo, hata viungo vikavu, ukiwa unavikaanga vinakupa aroma nzuri kuliko hata ukiwa unaenda kuvichemsha. Kwa kama hapo utakaanga kiasi na kuongeza moto. Kisha tutakuja kuweka vitunguu maji ambavyo vimekatwa mfumo wa boksi na kuvikoroga vizuri kwenye ile ile sufuria yako ama frampeni yako. Utavikaanga kidogo hapo viwe kidogo light brown na pia viwe vimelegea. Usiongeze mafuta kwa sababu tayari tumeshaweka yale mafuta ya mara yetu ya kwanza. Utakaanga hapo kwa muda wa kama vile tuseme dakika 1.5. Kama mnavyoona tayari vimeshaanza kuwa light brown. Tutakwenda kuweka kitunguu swaumu pamoja na tangawizi kidogo sana. Koroga vizuri ama changanya vizuri. Tutakwenda kuweka oyster sauce pamoja na soy sauce kidogo. Tumeweka hivi kabla ya nyanya kwa sababu inakupa harufu na ladha nzuri ukiwa unakaanga viungo vyako kabla hata ya kuweka nyanya na michuzi. Kwa pendelea kukaanga viungo vyako. Kama unavyoona imekuwa caramelized vizuri, imekuwa na rangi nzuri na harufu pia unakuwa unaisikia mpaka majirani zako watakuja kukufuata. Kwa hiyo tutaenda kuweka nyanya ambazo zimemenywa vizuri na kukatwa kidogo kidogo. Na hapa tutazipika mpaka nyanya zetu ziishe, zilegee zote ziishe. Kwa hiyo utapika kiasi.
Na pia tutaweka ndimu kidogo kuleta ile uchachu ama acidity ya mboga yetu. Tutakwenda kuacha hii nyanya mpaka ilegee na irojeke yote. Tayari dakika zetu 2 zimeshapita na kama mnavyoona nyanya zetu zimesharojeka vizuri. Tutakwenda kuzikandamiza kiasi kwa sababu tunataka ile rojo lake kidogo tu. Kisha tutaenda kuweka tomato paste kijiko kidogo kilicho shiba shiba vizuri kama hapa, na utaenda kuikoroga pamoja na ile nyanya yako ya kawaida. Na hapa tutaenda kuweka maji kidogo sana ili tupate lile rojo zuri kabisa. Kwa nini sijaongezea maji kwa mkupuo? Kwa sababu sitaki kuja kuwa na michuzi mingi. Hiki chakula cha leo hakihitaji lile rojo jingi sana, inahitaji mchuzi ambao ni mzito mzuri. Kwa hiyo ukiwa unaweka maji kidogo kidogo utaweza kujua kwamba hapa nimeweka maji mengi ama hapa mchuzi wangu umekuwa mzito. Kwa tutaweka mkupuo wa mwisho kidogo, na mpaka hapa utaenda kuona umepata lile rojo zuri kabisa. Ukifika hapa tutaenda kuweka ile nyama yetu ya kusaga ama zile meatballs zetu kwenye huu mchuzi. Weka taratibu kabisa. Kwa kama hapa tayari tumeshaiweka ile nyama yetu ya kusaga, tutakwenda kutwist taratibu kabisa zisije zikapasuka. Hapa tunaenda kutengeneza kari yetu nzuri kabisa ya nyama ya kusaga inayofahamika kama meatball. Tutaenda kuweka nazi. Kama utatumia nazi za pakti itapendeza zaidi, ama kama utatumia nazi ya kusaga basi tengeneza tui ambalo ni zito, nazi ya kukuna namaanisha. Kwa kama hapo unavyoona, unapata ile curry mix yako ambayo ni nzuri. Ongeza moto kidogo na utaona mchuzi wako umebadilika rangi, umekuwa mzuri. Kwa hapo utakoroga kiasi, utaacha kidogo nazi ipikike, lakini hautaiacha mpaka ianze kuungulia chini, kwa sababu hatutaki tena huu mchuzi upotee. Kwa tukishafikia hapa, tutamalizia ile girigirani yetu ambayo tuliacha kidogo kama unavyoiona, na mboga yetu itakuwa ipo tayari. Kwa tutaiweka pembeni na kuzima jiko ili tusubirie tuanze kutengeneza ile mikate yetu ya koni ambayo tutaenda kutumia kwenye kuwekea hii meatball ndani yake.
Iftar Special.
Sasa tutaenda kutengeneza mikate yetu ya koni. Kama unavyoona unga wetu umeumuka vizuri sana na ni mlaini mno. Kwa hiyo tutaenda kuweka kwenye meza yetu hapa. Kama kawaida tutaweka unga kiasi na kwenda kuangushia hapa. Mnauona umekuwa ni mlaini sana. Kwa hiyo hivi ndio unavyotakiwa kwenye hii mikate ya koni, kwa sababu Tunataka wakati unatafuna ule mkate usianze kupata shida kutafuna kwa nguvu sana. Kwa hiyo tutaukanda vizuri. Tutaenda kukata madonge madogo madogo, sio madogo sana, madogo kiasi. Ikiwa inakusumbua kama itakuwa inashikana, utaweka mafuta na utakwenda kukata madonge kiasi kama hivi. Kwa hapa tayari tushakata madonge yetu, tutakwenda utaweka unga chini na kwenda kuyasokota kama hivi. Hakikisha unapata hii refu kabisa. Utasokota taratibu kabisa ili upate, tuseme kwamba ni kamba ambayo imekaa vizuri. Tutakwenda kuchukua ile koni yetu ambayo tumeshaiandaa na kwenda kuifunga kwa juu. Tutakwenda kuisokota taratibu kwenye koni mpaka utakapofika mwisho, na kisha utaichukua na kuiweka kabisa kwenye pani yako kama hivi. Na ukishafika kama hapa, ule upande ambao uko kwa chini utaweka kwa chini, na ambao uko kwa juu utaweka kwa juu. Ipe nafasi ya kuumuka. Kwa kama tayari mnavyoona hapa, nimeshaifunga vizuri kwenye koni yetu, na tutaenda kupaka yai ambalo tayari umeshalipiga. Tutapaka kwa juu vizuri kabisa. Na kama utakuwa hauna hii baking sheet niloweka kwa chini karatasi, basi utapaka mafuta ama siagi ili zisigandie kwa chini. Kwa hapa tutapaka yai letu. Tutakwenda kunyunyuzia ufuta. Kama utakuwa na zile mustard seed nayo itapendeza. Tutakwenda kuweka ufuta kiasi kama hivi. Na kisha tutaenda kubake kwa moto 190 mpaka 200 kwa dakika 15 tu. Weka taratibu kwa dakika 15. Sasa basi tutakwenda kutengeneza chai ya rangi. Chai ya rangi ambayo ni rahisi na ni tamu sana kwa sababu tutaongeza leo flavor kiasi kwenye ile chai yako ya rangi. Sasa basi tutaenda kuchemsha chai yetu ya rangi. Tutaweka sufuria yako jikoni na kuweka maji utakayoyapenda. Unaweza ukaweka maji mengi ama maji kiasi, inategemea na chai yako unataka iwaje. Nimetumia maji hapo kama vile lita 1. Na kwenye haya maji tutakwenda kuweka majani ya chai, tutaweka iliki kiasi, tutakwenda kuweka karafuu kama punje 5. Tukishaweka karafuu, tutakuja kuweka mdalasini kiasi. Tutaiweka chai yetu iwe na flavor nzuri sana. Tukishaweka kama hivi, utairuhusu ichemke, kisha tutakuja kuweka tangawizi na chai yetu itakuwa iko tayari. Kwa hapa tutaiacha mpaka ichemke vizuri kabisa, Lakini leo nitaongeza na vanilla flavor kidogo sana kwenye chai, huwa inaleta ladha nzuri. Kama una ile flavor nyingine labda ya toffee ama una flavor ya kahawia, unaweza ukaweka na chai yako ukaongeza ladha na pia mpaka harufu ikawa chai tamu. Kwa kama hapa imechemka kama hivi, tutakwenda kuweka tangawizi kidogo. Utaweka tangawizi, kama ni mpenzi wa tangawizi sana unaweza ukaongezea zaidi, na utairuhusu ichemke. Na kisha tutaenda kuweka vanilla kama nilivyowaambia pale awali, tutaweka vanilla kiasi tu ili itupe ile flavor. Kwa hiyo tutaweka vanilla. Kama una toffee unaweza ukaweka ile ya toffee, kama ni pineapple yoyote ile utakayoipenda. Sasa kwa mpenzi wa majani ya chai unaweza ukaweka majani ukapasua ukaweka majani kama majani, lakini mimi huwa sipendi chai yangu iwe nyeusi. Kwa hiyo nitaweka ikiwa hivi hivi tea bag moja tu inatosha, na utaiacha ichemke hapo vizuri, na kisha chai yako itakuwa iko tayari. Kama utapendelea kuweka sukari hapa hapa au kuweka baadaye ni sawa, lakini mimi nitaweka sukari wakati iko jikoni kiasi. Sasa mtazamaji wetu, buns zetu zitakuwa ziko tayari, twende tukaziepue kwa pamoja. Na kama unavyoziona hapa zitakuwa zinafanana na hivi. Zikishatoka jikoni zikiwa bado za moto, utaenda kupaka siagi kwa juu ili zisiwe kavu na pia zisiwe ngumu. Kama mnavyoona ni laini mno. Kwa tutapaka siagi zipate ile rangi ya kung'ara nzuri zikiwa bado za moto. Utachukua banzi yako kama hivi na kwenda kuitoa, na utapata ile sako ambayo tuko tunahitaji wote. Kwa itakuwa na uwazi kama hivi. Utafanya kwa buns zote taratibu, ni za moto na zote zitakuwa zimetoka, lakini hizi unaweza ukazihifadhi siku tena Ramadhani imeshaisha, umepata wageni wako, utaenda kuzitumia na kuwafurahisha wageni wako. Sasa my loves, na mpaka sasa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo cha Iftar Special. Ulikuwa na mimi Mum's Food na nikakutengenezea meatball curry ambapo tulitumia nyama ya kusaga pamoja na baadhi za viungo, na pia tulikuwa na mkate ya koni ambayo ilikuwa ni rahisi sana katika kuitengeneza. Pia bila kusahau tulitengeneza chai ya rangi. Kwa hiyo kama unakumbuka tuliweka baadhi ya viungo kama mdalasini, iliki, karafuu, majani ya chai, mchaichai. Mpaka hapa sina la ziada. Usiache kwenda kutoa maoni, comment, au hata kama ulilipika ili pishi unataka kwenda kulipost chini ya Mum's Food pamoja na ST Bongo ili niweze kuliona na tukaona kwa pamoja. Nawatakia wote Ramadhan Karim.
Iftar Special.